Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tunakushukuru sana kwa rehema nyingi na neema. Mkono wako wenye nguvu uendelee kutuhudumia. Tunaomba uwepo wako utufunike, tutembee kwenye ushindi zaidi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Bwana, ninaomba ukaniwezeshe mtumishi wako kuyasema yote uliyokusudia. Roho Bwana, ninaomba wawezeshe watoto wako kuyasikia yote unayotaka wayasikie. Baba, ninaomba rehema zako zizidi na neema zako zitufunike katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. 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 Andika kichwa cha somo la leo: linda mifumo yako. Mwamini lazima aelewe ya kwamba kama ilivyo mifumo mingine ya dunia hii, katika ulimwengu wa roho kuna mifumo pia. Katika ulimwengu wa roho kuna mifumo pia. Nikiongelea kama ilivyo mifumo mingine, ninamaanisha ya kwamba kila mahali unapoenda pana mifumo, ama kwa Kiingereza system. System. Na system wakati wowote inaweza ikawa corrupted, inaweza ikaharibika. Mifumo inaweza ikaharibika. Nitakutolea mifumo michache kama mfano kabla sijaenda kwenye mifumo ya kiroho. Wengi wetu tuna simu hizi za smart, zinaendeshwa kwa mifumo. Ndio unawasikia wale watu wanasema WhatsApp yangu imecorrupt. Nini maana yake? Mfumo umeharibika. Wakati mifumo ya wenzake inamtumia message, yeye mfumo wake unaonyesha kama hakuna message zinazotumwa. Wakati wengine wanapewa taarifa, kwa kuwa simu yake imepoteza mfumo wa program ama wa kimawasiliano ama wa kimtandao, wengine wanasema tunasikia, yeye anasema sisikii. Wengine wanasema ujumbe nimeupata, yeye anasema ujumbe haujapatikana. Ukishaona wenzako wanasema wamepata ujumbe alafu kwako ujumbe haufiki, unaanza kutafuta kwenye mfumo wapi pana shida. Ndipo hapo utaingia kwenye simu yako uangalie ni mfumo upi unaofanya usipate ujumbe kwenye WhatsApp. Inaweza ikawa ni mfumo wa ki-internet, kwamba internet mfumo wake haufikii simu yangu, kwa simu yangu haina internet. Inaweza ikawa ni hiyo mfumo ukiharibika, basi huwezi pata mawasiliano. Lakini unasema hapana, internet kwangu ipo. Vitu vingine vinavyotumia internet vinafanya kazi, ila WhatsApp nadhani ina shida, mfumo wake, system yake ina shida. Ukienda kwa wataalamu watakusaidia namna ya kurestore ule mfumo ili uendelee kufanya kazi. Huo ni mfumo. Kwa tunapoongelea mfumo wa kiroho, ninatolea tu, nimesema kama ilivyo mifumo mingine upate picha. Lakini nisiende huko, yamkini kuna mtu mwingine hajawahi miliki simu ya namna hiyo. Kwa ninazidi kumletea shida kwenye kuelewa. Wacha nifanye hivi. Wacha nifanye hivi. Umeiona baiskeli mtu anapoendesha, anaposukuma ile peda fanya baiskeli isonge mbele. Sasa hata kama baiskeli hujawahi miliki, lakini unawaona hata wauza miwa, wauza nini wanatumia zile baiskeli, wauza ice cream wanatumia zile baiskeli. Ile baiskeli unapoona vile ni system, ni mfumo. Mtu anasukuma peda, Ile peda inasukuma kwenye ile nyororo, nyororo inalivuta tairi la nyuma, tairi la nyuma linazunguka, ndipo yeye anayesukuma na alichokibeba vinaenda mbele. Kimoja tu kisipofanya kazi haondoki. Unauliza kwa nini haondoki? Mbona baiskeli yote hiyo kubwa, mbona kaliko haribika ni kakitu kadogo? Yaani kale kakitu kadogo ndio kanakofanya mfumo ukamilike. Ndio maana ya system, ndio maana ya mfumo. Labda hiyo inaweza ikawa shida, nifanye hii ya mwisho kidogo nielewe. Mwili wa mwanadamu unaendeshwa kwa mfumo. Kwenye mwili wa mwanadamu hakuna kilicho cha muhimu kuliko chenzie. Vyote vina umuhimu kwa sababu vinafanya kazi kwa mfumo. Kimoja kikiharibika kwenye mwili wa mwanadamu, unakuta mwanadamu amenyong'onyea mwili mzima. Utadhani kwamba kinachouma mwili mzima unauma, yamkini ka kitu kadogo tu, na kanaweza kakakuchanganya. Utadhani ya kwamba kinachoumwa ni kitu kikubwa, lakini kitu kidogo kimeharibu mfumo. Wangapi wameshawahi ingia na mchanga kwenye jicho? Hata kama ulikuwa unaongea unakaa kimya, kama ulikuwa unatembea unasimama. Ukiangalia mchanga ulivyo mdogo, huwezi ukaudharau unapoingilia mfumo wa mwili. Ijapokuwa mchanga ni particle ndogo, ikiingia kwenye jicho inaharibu mfumo mzima, unajikuta huna furaha. Na unaweza kukuta mtu hana furaha, amekaa tu anajifikicha namna nini, kuna mchanga, kuna mchanga nini, kuna mchanga, kuna mchanga. Sijui siku hizi huku mjini mna mambo mengi, si kule kwetu kijijini anatokea tu mtu mmoja mwenye upepo mrefu kwenye mdomo, anafungua hivi, anapuliza fu. Na ilikuwa hivi, ukiingiwa na mchanga unamuomba wa jirani yako yoyote, hata mpita njia usiyemjua, naomba upulize. Sasa huku kwa ajili mjini utapeli mwingi, kila anayekuja sana naomba upulize, sasa huyu anataka kuniibia huyu. Kwa hiyo unaweza kukosa msaada, lakini kwa kijijini ni vitu vya kawaida. Unautengeneza mfumo wa mwenzio, mchanga ukitoka anaanza kutembea vizuri. Mimi kijijini nilishawahi ingiwa na kiroboto kwenye sikio. Wangapi walishaingia na kiroboto kwenye sikio? Unaweza ukanielewa sana. Wengine wanaweza wasielewe. Kiroboto kikiingia kwenye sikio chenyewe tu kule kwenye sikio ndani kinarukaruka namna hii. Kwa kinavyorukaruka hivi na wewe huku unarukaruka, unatembea, unaenda, unaingia, unarudi, unaitika, hujaitwa, unaruka, unakaa, yaani unakuwa hivyo hivyo kama kinavyoruka. Alafu kinaruka, alafu kinatulia. Kikitulia na unatulia. Hicho ndio kiboko kwenye kuharibu mfumo. Hicho ni kiboko. Ndio utajua kwamba sikio ni sensitive. Alafu kinaweza kikatulia dakika moja kikianza, hata kama uko na mzee wa heshima lazima uruke kwanza. Kinatingisha tu kidogo hivi. Lazima uruke. Ndipo baadaye nilipokuja kuwa mtu mzima nikasikia daktari mmoja anasema usitoe ile inta yote ya kwenye sikio. Kuna watu wanakwanguaga inta yote kama vile Mungu alikosea. Ile Mungu ameiweka kwa ajili ya kulinda uchafu unaoingia kama kiroboto. Sasa kiroboto kikiingia kikiruka kinanasa kwenye ile inta. Kwa hiyo ni afadhali. Si ajabu hata wewe ulishaingiwa na viroboto vya kutosha, tusema nta yako ilikuwa inaweza kukinasa. Ukaendelea na mambo yako. Sasa wengine ambao tulikosa nta, unaruka, unaruka, unapiga kelele, unalia, unacheka, unafurahi, hueleweki, unakuwa kama mtu uliopoteza mwelekeo hivi, lakini kiroboto sikioni. Hapa akanitokeza mtu mmoja akasema tia mafuta ya taa.
Wakatia mafuta ya taa, kiroboto bado kinaendelea. Mwingine akasema atia mafuta, wakatia mafuta. Kila mmoja anakuja anasema tia cha kwake. Ha! Baadaye kwa kuwa wametia vitu vingi, sikio kiroboto kimeondoka, kikaja na kitu kinaitwa usaa kwenye sikio. Mwisho naga mtu ana usaa kwenye sikio. System ya mwili yote lazima iwe corrupted ukiwa na usaa kwenye sikio. Ukiitwa huku unaitikia huku. Na nina sikio kwenye usaa. Usaa uko kwenye sikio, ninaambiwa niende nikachunge. Sikiliza sasa hapo. Unachunga kwa macho, unamwangalia hivi kwa sababu hauwezi gundua aliko. Ng'ombe akilia huku, wewe unaingia poli hili. Unapishana na ng'ombe mwingine anakupita hapa analia, yuko nyuma, wewe unakimbia mbele. System ya mwili iko corrupted. System ya mwili iko corrupted. Kuna mtu mmoja nilikuwa namuombea anasema hivi, kuna kakitu sio kimetokea nini huko hospitali, wanajua balance ya mwili haipo. Balance ya mwili haipo. Sijajua kama yule aliyeponywa juzi Ana yupo hapa, Ana amefika leo? Ana Kiringiti kama Ana amefika. Kuna binti yangu moja hapa tuliokuwa pale ofisini mara baada ya ibada hapa wiki iliyopita, nikamwita nikamwambia njoo ofisini pale. Nikawa namuombea. Alilia kwa huzuni sana. Akawa anawaambia wasaidizi wangu, nyinyi hamnielewi, nyinyi hamnielewi. Anaanza kuwagombeza, nyinyi hamnielewi mateso niliyopitia miaka 18, miaka 18 ni mwili wangu haujakaa sawa. Alikuwa amekuja amebeba begi mgongoni anatembea nalo. Wewe ukidhani lile begi ameweka vitu, kumbe kuna sijui vitu gani ameviweka ili apate balance ya mwili aweze kutembea. Miaka 18 anatembea na begi mgongoni ili aweze kutembea. Miaka 18. Ananiambia miaka 18 hajawahi lalia upande huu, miaka 18. Hata mguu anashindwa kuuvusha, kupanda tu pale, kuupandisha hivi, kuvuka kuingia kwenye ofisi yangu pale ilikuwa ni shida. Ananiambia mchungaji, haya ni mateso ya miaka 18. Anasema toka nilipojifungua mtoto wangu wa kwanza, saizi mtoto ana miaka zaidi ya 18. Ndio shida ikaingia. Alipojifungua system ikacorrupt. Akawa amekata tamaa kabisa, akaja kule na issue zake nyingine kabisa. Nikaanza anaongea zile issues, nikaambia lakini mbona Roho wa Bwana ananiambia leo unapona? Akaniangalia tu hivi, hakujibu, akaona kama mchungaji hajui hii ni kesi ya miaka mingi. Nikamwambia sasa sikia, mimi akienda kuna mrudisha, naambia naomba turudi kwenye hii kesi ya miaka 18. Mbona leo ndio unapokea muujiza? Nikamwambia simama hapo. Wakati naomba naye akasema kuna kitu aliona kama kinafyatuka mgongoni. Ghafla akaanza kunyanyuka hivi, anapiga kelele mle ndani. Anasema mguu wangu nanyanyua, miaka 18 sijawahi nyanyua. Mguu wangu na unyanyua, miaka 18 sijawahi nyanyua. Ndio kwa mara ya kwanza usiku kabisa napokea message yake, anasema baba, nimeweza kulala leo kwa mara ya kwanza miaka 18 ndio nimeweza kulalia upande huu. Akasema saa hizi naweza kutembea. Anasema leo eti wiki hii ndio sijatembea na begi. Yaani kwa miaka 18 ndio hajatembea na begi wiki. Akasema hajatembea na mfuko wa madawa miaka 18, wiki hii ndio for the first time hajatembea na mfuko wa dawa. Akawa anasema kuna mipira fulani hivi, sio ni mipira gani, anasema kwa mara ya kwanza miaka 18, mara ya kwanza hajaivaa kwa wiki, anashangilia kwamba amepona hadi asubuhi ya leo. Akaambia mimi sijui nimwambie nini Mungu wangu vile alivyoniponya. Angalia, ni kitu kimekuja kimeingia kwenye system. Kipindi wewe unatembea kwa sababu system yako iko sawa sawa, Mwingine ili aweze at least kuwa na system kama yako, ni lazima abebe begi mgongoni, kwa sababu hiyo nyonga inabidi ishindiliwe hivi, ikae hivi, ili miguu iweze kufanya nini? Kwenda. Kwa hiyo lazima abebe kitu kizito. Miaka 18 anabeba kitu kizito. Akija akitua begi lake hapo, mnasema ametoka sehemu, kumbe ndio kinachomwezesha kutembea. Wewe unatembea hivi hivi, mwenzio ili atembee inabidi avae begi. Kabla hata tujaendelea kwenye system, si lazima useme asante? Si lazima useme asante? Si lazima useme asante? Wewe ili kutembea unabeba nini? Ili kutembea unabeba nini wewe? Zaidi ya nguo ulizozivaa kuna kitu kingine kinakusaidia ili utembee?
Hapana.
Lakini mwenzio ni mpaka awe na kitu, lazima useme asante. Kwa nini? Kwa sababu mfumo wake umeharibika. Kipindi mfumo wake umeharibika, tayari kuna vitu vinaanza kukaa vibaya, vinaenda tofauti. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Sasa tuna kwa hapo tu, ni matumaini yangu ya kwamba utakuwa unanielewa somo letu la leo tunavyosema linda mfumo wako. Umeshaelewa mfumo maana yake ni nini? Haleluya.
Amen.
Mfumo ni kitu ambacho kina muunganiko, muunganiko, muunganiko kufanya jambo litokee. Ndio mfumo. Sasa kama ilivyo mifano niliyoitoa kwenye mambo mengine, katika ulimwengu wa roho unaendeshwa na mfumo na system, ambayo hii system ikiwa corrupted ama ikiharibiwa, inaharibu maisha ya mtu moja kwa moja. Mfumo ukiharibika, unaharibu maisha ya mtu moja kwa moja. Sasa unakuta shetani muda wote akija kwenye maisha yako hashughuliki na wewe, kwa sababu shetani anaelewa kinachokufanya wewe uwe hivyo ni mfumo ulio salama. Kwa shetani akija kutaka kukuangamiza leo, anakuja kuangamiza mfumo wako, system. Haleluya. Anakuja kuangamiza nini?
System.
System. Akiharibu system ya maisha yako ya kiroho, ameharibu maisha yako yote. Ukiulinda mfumo wako katika ulimwengu wa roho, umelinda maisha yako yote. Shetani anapokuja kushughulika na wewe, anaangalia ni kwa namna gani umeweza kusimama imara kwenye mfumo unaokupa kuwa hivyo ulivyo. Anachokuja, anakuja kucorrupt mfumo wote, anauharibu ule mfumo. Akisha uharibu ule mfumo, ameharibu maisha yako yote. Kwa ukiona kuna hali fulani hivi ya maisha yako huyaelewi, angalia mfumo. Kuna mahali utakuwa umeguswa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mfumo unapoguswa, unagusa system inayoongoza maisha yako ya kawaida. Sasa tunaona kuna watu ambao walikaa kwenye mifumo, kwenye system, na Mungu akajivunia, sio kwa sababu walikuwa ni wakamilifu tu, kwa sababu waliweza kuilinda mifumo. Kwenye Biblia unapomsoma mtu anaitwa Ayubu, ndio taswira halisi ya mtu aliyeweza kutunza mfumo wake, kwa sababu mfumo unaweza kuharibiwa kwa njia mbalimbali. Matatizo, changamoto, majaribu yanaweza kuharibu mfumo.
Ulishawahi kusoma maandiko akasema hivi, jaribu halimjii mtu tu kizembezembe. Jaribu linakuja kwa ajili ya kuijaribu imani yako, kuona je, utalinda mfumo. Na ndio maana halijawa jaribu mpaka liguse mfumo. Halijawa jaribu mpaka liguse mfumo. Kama jaribu unasema ni jaribu na halijagusa uamuzi wako juu ya kuharibika mfumo ama kutokuharibika, hilo bado sio jaribu. Hilo sio jaribu. Ukifungua katika kitabu cha Ayubu sura ile ya kwanza. Ayubu, nataka tumuone ile sura ya kwanza mstari wa kwanza, tuone jinsi ambavyo Ayubu alikuwa kwenye mfumo. Sura ile ya kwanza mstari wa kwanza, anzia pale.
Ayubu sura ya kwanza kuanzia ule mstari wa kwanza inasema, palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyu alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Kisha walizaliwa kwake wana 7 na binti watatu. Mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani wengi sana
Watu wa nyumbani wengi sana.
sana.
Nataka nirudie pale mwanzo pale. Anasema palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Anaeleza jinsi huyu mtu alivyoshiba kwenye system. Endelea kusoma.
Basi hivi mtu huyo alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki. Nao wanawe huenda na kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao kwa siku yake. Nao wakatuma na kuwaita maumbu yao watatu ili waje kula na kunywa pamoja nao. Basi ilikuwa hapo siku hizo za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusongeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa.
Yaani alikuwa akisogeza sadaka kama hesabu ya watoto wake walivyokuwa. Ana wa protect watoto wake wasije wakawa wametoka kwenye mfumo. Endelea.
Kwani Ayubu alisema, yumkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao.
Yuamkini hawa watoto wangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Kwa Ayubu alikuwa anajaribu kwenda kuhakikisha kwamba yamkini watoto walikoenda huko wametoka kwenye mfumo, hawapo kwenye system. Kwa alichoona, kuliko nianze kuwaskani hawa watoto wangu mmoja baada ya mwingine, wacha niwatolee sadaka watakaswe, ili yamkini kama walitoka warejee kupitia toba.
Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote.
Yeah.
Ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyu mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu.
Mtu mkamilifu mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na nini?
Na uovu.
Na uovu.
Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu Yumcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo. Kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote aliyonayo, naye atakukufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama, yote aliyonayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyoshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe, bali Shetani. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana. Ilitukia siku moja hao wanaye na binti zake walipokuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa, mjumbe akamfikilia Ayubu na kumwambia, hao ng'ombe walikuwa wakilima na punda walikuwa wakilisha karibu nao. Mara Waseba wakawashambulia, wakawachukua wakaenda nao.
Waseba wakashambulia,
Naam, wamewaua hao watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Huyo alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine na kusema, moto wa Mungu umeanguka kutoka mbinguni na kuwateketeza kondoo na wale watumishi na kuwaangamiza. Mimi peke yangu nimepona,
Mimi peke yangu nimepona.
mimi tu kukuletea habari. Alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine na kusema, Wakaldayo walifanya vikosi vitatu, wakaangukia ngamia, wakaenda nao. Naam, wamewaua wale watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Huyo alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine na kusema, wanao na binti zako walikuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa. Mara tazama, upepo wenye nguvu ukatoka pande za jangwani, ukaipiga hiyo nyumba pembe zake nne, nayo ikaangukia hao vijana, nao wamekufa. Na mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Ndipo Ayubu akainuka, akalirarua joho lake, kisha akanyoa kichwa chake
Akalarua joho lake, akanyoa kichwa chake.
na kuanguka chini na kusujudia. Akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana na libarikiwe.
Hapo tu Ayubu ameweza kulinda mfumo. Ameweza kulinda mfumo. Kwa sababu mashindano ya shetani na Mungu ni kwamba huyo Ayubu hajakukufuru wewe kwa sababu hajawahi kukutana na majanga. Ruhusu tuachilie majanga yenyewe tuone kama hatatoka kwenye mfumo. Akasema namjua Ayubu, nenda, lakini usiguse mwili wake, usiguse. Awamu ya kwanza aliambiwa mwili wake usifanye nini? Usiguse. Akasema haina shida, inatosha. Akaenda akapiga vitu vyake vyote. Hizo taarifa ni za siku moja. Yaani mlangoni anakuja huyu, mwingine anapotoka anaingia mwingine, mwingine anapotoka anaingia mwingine. Halafu baada ya hapo shetani anataka kuangalia, bwana we, kila kitu kimeondolewa, utaendelea kukaa kwenye mfumo. Hapo akakuta Ayubu ndio kwanza analalua majoho yake, ananyoa kichwa chake, halafu anaenda mbele za Bwana. Aambia Mungu, mimi nilikuja hivi duniani, ndivyo ulivyonileta. Sikuja na hivi vyote vilivyopotea. Wewe ndio ulionipa na wewe ndio umevichukua. Jina lako libarikiwe. Hapa anasema katika mambo hayo yote hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Nini maana yake? Katika hali zote alizopitia hakutoka kwenye mfumo.
Hakutoka kwenye mfumo. Ni rahisi sana mtu kutoka kwenye mfumo. Pale ambapo anapitia changamoto ndio rahisi kutoka kwenye mfumo. Ukiwa nje ya changamoto ni ngumu kutoka kwenye mfumo. Anaambia hivi, huyu hajatoka kwenye mfumo kwa sababu hajawahi kutana na vitu vizito. Baadaye akamrudia akasema, sikia Mungu, unaona huyu kwa nini hajatoka kwenye mfumo? Kwa sababu hatujagusa mwili wake. Tuguse basi mwili wake. Akasema nendeni guseni mwili wake, lakini roho yake msiiguse. Ndio ukiendelea kusoma hapo utakutana na namna nyingi ambayo kitabu cha Ayubu chote kimejaa ushuhuda wa Ayubu kulinda mifumo. Alipigwa majipu, alipitia changamoto, alishawishiwa na ndugu zake wa karibu, akiwa mke wake, anaambia mkufuru Mungu basi. Nini maana ya kumkufuru Mungu basi? Toka kwenye mfumo basi. Kwa sababu kama ukiwa ndani ya mfumo, mfumo umeshindwa kukusaidia, toka nje ya mfumo. Ayubu anasema ya kwamba hapana, ninamjua Mungu ninayemwabudu. Ninajua ya kwamba nikiwa ndani ya mfumo naweza pitishwa kama dhahabu inavyopitishwa kwenye moto, lakini nitakapotokeza kule nitakuwa dhahabu safi yenye thamani. Bado amegoma kutoka kwenye mfumo. Ukiendelea kusoma kitabu cha Ayubu, mimi mara nyingi huwa nakisoma hicho sana. Sana, nasoma sana. Kwa sababu gani? Kuna vitu ambavyo unaweza ukaviona kwa taswira ya mbali iliyo kubwa zaidi, kwa sababu mwanadamu kupitia changamoto ni kitu cha kawaida. Lakini ukiwa ndani ya mfumo, changamoto hazionekani kama ni changamoto. Vile unavyozidi kutoka nje ya mfumo, ndivyo unavyozidi changamoto zinavyozidi kuwa na maumivu kwenye mifumo ya maisha yako. Unavyozidi kuwa ndani ya mfumo, ndipo ambapo changamoto zinazidi kukosa nguvu kwenye maisha yako. Na ndio maana kichwa cha somo tunasemaje? Linda mfumo wako. Usiruhusu mfumo wako uwe corrupted. Usiruhusu mfumo wako uharibike. Okay, tuongee hivi, ipo mifumo ya aina mbili nyingi kwenye ulimwengu wa roho. Mfumo wa kwanza wa muhimu sana ni kuingizwa kwenye mfumo. Ndio hatua ya mwanzo, kuingizwa kwenye mfumo, kuingizwa kwenye system. Ushasikiaga watu wanasema hivi, huyu ni mtu wa system huyu, yaani kwamba huyu ameajiriwa serikalini tayari kashaingia kwenye system. Swala la kwanza ni kuingizwa kwenye mfumo, na ndio maana tunapowahubiria watu, nini maana yake? Tunataka wale watu waokoke. Ile siku uliyompa Yesu maisha kwa kuokoka na kuongozwa sala ya toba, ndio kwa mara ya kwanza uliingizwa kwenye system. Na ndio hapo ambapo tunakosea sana, kwa sababu watu tuliambiwa kwamba ukishaingizwa kwenye system basi ni kama hivi sasa waambia hivi, wewe ukishaajiriwa serikalini basi uhitaji kufanya kazi, utafukuzwa ama hautapanda cheo ama utakuwa demoted, utashushwa cheo. Kuingia kwenye system ni jambo la kwanza. Kuanza kumaintain na kuyatimiza makusudi na matakwa ya system ni jambo la pili na ni kubwa zaidi. Kwa siku uliyompa Yesu maisha yako, Biblia inatambulisha ya kwamba ulitoka kwenye system moja ukaingia kwenye system nyingine. Ukifungua kitabu cha Petro wa kwanza, Petro wa kwanza sura ya fungua kitabu cha Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa 9 na wa 10.
Bali ninyi ni uzao mteule,
Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu,
ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani
watu wa miliki ya Mungu. Mtoke gizani, mtoke kwenye system ya giza,
mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
mkaingie katika nuru yake ya nini?
Ya ajabu.
Ya ajabu. Anasemaje?
Ninyi mlikuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu.
Nyinyi kwanza mlikuwa si taifa, bali sasa ni nini?
Taifa ni taifa la Mungu.
Ni taifa la Mungu. Kwamba unapompa Yesu maisha unaingia kwenye mifumo ya kimungu ambayo mwanzo hatukuwa taifa, lakini mara baada ya kuokoka tumeingia kwenye system. Tunapoongelea kulinda system ni tofauti na kuingia kwenye system. Kuingia kwenye system ni jambo linalofanyika mara moja. Tunampa Yesu maisha, unasema Bwana Yesu ninakubali. Na ndio maana huwa tunaongoza sala ya toba, ukatae system ya zamani uingie kwenye system mpya. Unasema ninakupa maisha yangu, we peke yako ndio uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Yaani we peke yako ndio control maisha yangu, uwe system ya maisha yangu iwe ni system yako. System ya kuokoka na kumpa Yesu maisha sio system ya kufanikiwa kiuchumi. Tukanirudie unielewe vizuri. System ya kuokoka, yani kwamba ile tu kwamba umeokoka, ile ni system, ile ni tukio linalokuunganisha kwenye system. Ndani ya system lazima ufuate mifumo mingine kadha wa kadha. Mfano, usiharibu mfumo wa wokovu wako, ni jambo la mwanzo. Usiharibu mfumo wa nini? Wa wokovu wako, kwa sababu ulivyookoka uliingizwa kwenye mfumo. Ukiukana wokovu umetoka kwenye mfumo. Linda mfumo wako wa wokovu. Linda mfumo wako wa nini?
Wa wokovu.
Wa wokovu. Lakini pia kuna mfumo wa kiuchumi. Mfumo wa kiuchumi ndipo ambao unaukuta kwenye kitabu cha Malaki sura ile ya 3 ukianzia mstari ule wa 10, utaona pale pana system ya kiuchumi iko pale. Kwa ile tu kwamba umeingia kwenye system ukadhani ndio umemaliza kila kitu, ndani kuna system nyingine. Kuna system ya kiuchumi iko pale. Unaweza kunisomea?
Malaki sura ya 3 mstari wa 10.
Ehe.
Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu.
Ehe.
Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi.
Ehe.
Mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka, hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Ehe. Angalia, tulikuwa tunaongelea mifumo ya kuokoka. Nimempa Yesu maisha, ile mifumo ya kiroho, si ndivyo? Ukiacha wokovu umetoka kwenye mifumo ya nini? Ya kiroho. Ukiokoka umeingia kwenye mfumo wa nini? Wa kiroho. Huo ni mfumo wa mwanzo. Na ndio maana unaweza ukaokoka na ukawa maskini, lakini jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Na ndio maana Kornelio akaambiwa jina lako halijaonekana huku, lakini sadaka zako zinaonekana, kwamba mifumo haijakamilika. Akaambia nenda kwa Petro ukakamilishe mifumo yako ya wokovu, kwa sababu sadaka zako zinaonekana na maombi yako yanaonekana, jina lako halipo. Ile tu kwamba sadaka imeonekana mbinguni haimaanishi ya kwamba ukifa unaenda mbinguni. Ili ukifa uende mbinguni lazima uingie kwenye mfumo wa kiroho ambao ni wa kumpa Bwana maisha, kuokoka pasipo aibu, umkiri yeye kwa yeye ndio Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukiokoka unaingia kwenye mfumo wa kiroho, ukifa unaenda mbinguni. Lakini ukiokoka ukampa Yesu maisha haimaanishi utakuwa tajiri kwa sababu uliokoka. Kuna mifumo ya kiuchumi ambayo hiyo inaongelewa hapo, ambapo wana wa Israeli hawa walijikuta wapo kiroho, Mungu anawahesabia kama taifa lake, lakini uchumi wao haujakaa sawa. Akasema tokea enzi za baba zenu mmeniacha. Akasema tumekuacha kwa njia gani? Akasema nirudieni nami niwarudie nyinyi, asema Bwana. Akasema tukurudie kwa namna gani? Akasema je, mwanadamu anaweza akamwibia Mungu? Asa nyinyi mmeniibia mimi zaka na dhabihu.
Anasema naam, taifa hili lote leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, asema Bwana. Anaongelea hapo mifumo ya nini? Ya kiuchumi. Anasema muone kama sita wafungulieni madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata mshinde mahali pa kuweka. Nami kwa ajili yenu nitamkemea alaye mazao ya mashamba yenu, na mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla wakati wake. Anaongelea ishu ya kiuchumi, mfumo wa kiuchumi. Hapo ndipo utanielewa kwa nini unaweza ukaokoka, lakini kama sio mtoaji wa fungu la kumi ukawa huko jina lako limeandikwa mbinguni, lakini huku duniani we ni maskini, kwa sababu kuna mfumo wa kiuchumi umeukataa. Na ndio yule utamuelewa kwa nini tajiri anaweza akaamka kule akasapoti huduma akabarikiwa, lakini akifa anaenda motoni. Unaanza kushangaa mambo mbona haya balance? Ni mifumo, ni system. Wapo matajiri ambao ukiwafuata wakiambiwa jamani tunataka kinanda, asema kanunueni, lakini yeye kanisani haji wala hajaokoka, atabarikiwa. Si tuna semina, si wapi, atasema chukueni hizi hela mwendeni mkapige semina, lakini yeye bado hajaokoka, atabarikiwa tena kwa baraka za kutosha, kwa sababu yuko kwenye mfumo wa kiuchumi wa mbinguni, lakini akifa haendi mbinguni mpaka aokoke. Na ndio kilichomkuta Kornelio. Akasema, Kornelio, wewe hujaongozwa sala ya toba, kimbia kwa Petro, ongozwa sala ya toba. Vitu vingine huku mifumo yako mingine imekaa sawa, mifumo yako ya kiroho haijakaa sawa. Ndio akamwendea Petro akaambia, nimekuja nije uniongoze sala ya toba, kwa sababu sadaka zangu zinaonekana mbinguni, lakini jina langu halionekani. Na ndio maana inawezekana kabisa ya kwamba ukatengeneza mfumo mzuri wa kiroho na ukawa uko vizuri, unawekea mikono wenzio wanapokea uponyaji, na unaweza ukasema unatamka vitu vinatokea, lakini huna mia mfukoni. Wanauliza sasa, jamani, mbona Mungu amemfanya huyu mtu hana hela, lakini mbona anamtumia? Umekubali kwenye mfumo wa kiroho, haujakubali kwenye mfumo wa kiuchumi. Kwa hiyo nitatumika, nitaweka mikono, utapokea uponyaji. Nitatumika, utaweka mikono, utapokea uponyaji. Alafu nikishatoka hapa naambia jamani, naombeni mnipe nauli. Sina hata nini nauli. Walioponywa wanauliza, hivi kwa nguvu zote hizo za Mungu, Mungu ameshindwaje kumpa nauli? Kumbe mimi nina mafuta kukuombea, niko sawa, lakini mimi mwenyewe sio mtoaji. Kwa hiyo ile tu kwamba natumika kwa mafuta haimaanishi kwamba napata kila kitu. Kwenye mfumo wa kutumika anatumika vizuri, lakini ili nikae vizuri kwenye mfumo wa kiuchumi lazima nirudi kwenye kanuni za uchumi kibiblia. Kuna mtu mmoja ananielewa?
Amen.
Kwa hiyo usije ukaja ukasema mimi mwana maombi, unaomba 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 unaomba. Na usema yani mimi sijajua kwa nini nikiombea watu wanafanikiwa kweli, ila mimi mwenyewe sifanikiwi. Yaani Mungu sijajua, labda ananipitisha kuni vitu vingine hupitishwi. Vitu vingine ni mifumo fulani umeikataa. Tukikwambia bahasha ya fungu la 10 huna, na unakaa hapa vizuri tu, safi tu, na hautoi fungu la 10. Umekataa mfumo wa kiuchumi. Tukikwambia bwana lazima una bahasha ya rent, hauna, yani unaishi tu hivyo hivyo, umekataa. Unakuja kila siku kanisani, wewe ni mwana maombi mzuri, lakini kama hautoi sadaka, hautoi fungu la 10, utakuwa ni mwana maombi mazuri. Yesu akija hapa wa kwanza kupaa, lakini cha moto hapa duniani utakiona. Jamani, mtumishi mzuri huyu wa Mungu, lakini hana chakula. Mtumishi mzuri huyu wa Mungu, jamani, mbona Mungu anamtumia? Anashindwaje Mungu kumpa chakula mtumishi wake? Je, huyo mtumishi wake ambaye ni mwana maombi, je, yeye akipewa anatoa? Yuko kwenye mifumo yote, kwa lazima uwepo kwenye mifumo mbalimbali. Haleluya. Mifumo ya kiroho inashikiliwa na mambo kama matatu manne. Mifumo ya kiroho.
Mifumo ya kiroho, ukishaingia tu kwenye kuokoka ukampa Yesu maisha, kwenye mifumo ya kiroho kuna mambo matatu manne ambayo hautakiwi ukimbie kwenye hayo mambo. La kwanza, kulinda imani yako kwenye mifumo ya kiroho. Linda imani yako. Linda imani yako. Mifumo ya kiroho hiyo, linda imani yako. Na ili uweze kulinda imani yako, hakikisha unalinda mwenendo wako wa kusoma neno. Hakikisha unalinda mwenendo wako wa kusoma neno, kwa sababu imani huja kwa kusikia. Imani huja kwa kusikia. Kwa hakikisha unalinda mwenendo wako wa kusoma neno. Unapolinda mfumo wa kiroho. Lakini unapolinda mfumo wako wa kiroho, ukishalinda imani yako kwa kulinda mwenendo wako wa kusoma neno, hakikisha unalinda mwendelezo wako na desturi yako ya kuomba. Mwendelezo na desturi yako ya kuomba. Nimesema mwendelezo. Hilo neno mwendelezo usilisahau, kwa sababu ndio kipingamizi kikubwa. Watu wengi wanakosa mwendelezo. Linda mwendelezo wako wa kuomba. Hakikisha kila kitu cha kiroho kinapata mwendelezo. Unajua kuna watu unapoasisitizaga njoo seli, hudhuria seli, hudhuria seli, wengine hadi wanawachukia watu wa seli, wengine hadi wananichukia kwa sababu nawaambia hivi, mimi nataka kulinda mfumo wako ili tuepukane na majanga. Linda mfumo wako unapohudhuria seli siku ya Jumamosi. Yaani unajua kuna kila kitu katika ulimwengu wa roho kiko calculated, kimepigiwa mahesabu. Ili ulinde mifumo yako ya kiroho umepigiwa mahesabu kwamba ni lazima Jumapili uhudhurie ibada. Kipindi unaendelea Jumatatu, Jumanne lazima ukutane na kitu hapa katikati. Na ndio maana toka tulivyotoka Jumatatu, Jumapili tumekuacha tu ukae Jumatatu, Jumanne. Jumatano lazima uje uactivate, upashe tena mfumo. Pashe mfumo. Utakaa Alhamisi, Jumamosi lazima upashe tena nini? Mfumo. Kwa nini Jumamosi ni siku nzuri ya cells? Tunataka ule mfumo unapashwa kwa wewe mwenyewe kufanya nini? Unapasha kwa kuongea na wewe. Unaposema jamani, mimi nilichokielewa pale mchungaji alivyokuwa anaeleza kwa habari ya mifumo, alikuwa anaeleza hivi. Yaani kwa mfano mfumo wa kiroho, mfumo wa kiroho ni kitu muhimu sana, na unaanzia siku ambayo unampa Yesu maisha. Na unapompa Yesu maisha umeshaingia kwenye mfumo wa kiroho. Na ukiingia kwenye mfumo wa kiroho unapaswa ufuatishe mambo haya. Hakikisha unalinda imani yako kwa kusoma neno, lakini hakikisha unakuwa na mwendelezo wa kuomba. Linda hali yako ya mwendelezo wa kuomba. Haleluya. Wenzako wanajibu amina. Haleluya, amina. Tuna vitu pale tunavifanya kwa wakati mmoja. Namba moja, unachokihubiri kwa wenzio huwa hakiondokagi. Namba mbili, tunakutengeneza na we baadaye uje kuwa mhubiri mzuri. Kwa sababu huwezi kwepa kuwa mhubiri. Huwezi kwepa kuwa mhubiri kwa sababu wewe ni mchungaji wa nyumbani kwako, wa watoto wako. Wewe ni kuhani wa watoto wako. Huwezi ukaniambia mimi watoto wako nije niwahubirie hapa wakati ninaonana nao siku moja, wewe unakaa nao kila siku. Nani wa kuwafikishia habari mapema? Utajuaje kuongea? Ukasema, ukaongea, ukayaongea vizuri. Muda mwingine lazima wahubirie watoto wako wakuelewe. Watakuelewaje kama hauwezi? Unaweza ukajikuta wewe ndio unatolewa mapepo na watoto wako, kwa sababu wewe mwenyewe hauna impact kwa watoto wako. Kwa seli, kama wewe si mhudhuriaji wa seli, amka kuanzia leo.
Amka kuanzia na utayaona maisha yako yakimufu. Lakini mambo ya mfumo wa kiuchumi unahitaji mambo yafuatayo. Mfumo wa kiuchumi unahitaji mambo yafuatayo. Mfumo wa kiuchumi namba 1, lazima udumu katika kutoa fungu la 10. Ama kwa Kiswahili vizuri, zaka kamili, fungu la 10, zaka kamili. Ukijua kabisa kila kitu ambacho Mungu anakiruhusu kije kwako, 10% sio yako, ni ya Mungu. Ukiila unaingia kwenye uharibifu baina yako wewe na nani? Na Mungu. Kuhakikisha unatoa zaka kamili. Lakini kwenye 90% inayobaki hakikisha unatoa dhabihu zako mbalimbali kwa moyo wa kupenda. Kwa moyo wa kupenda. Usipotoa zaka unaharibu mifumo yako ya kiuchumi. Alaye anapata uhuru wa kula mazao ya mashamba yako. Anakula kwa staili gani? Kwa staili mbalimbali. Atakuletea magonjwa ili hela yako iende hospitali, atakuletea vurugu vurugu imradi hela iondoke, atakufilisi, atakuletea watu wanaodhulumu, atakuletea majambazi hata wazichukue hela hizo waondoke, atakuletea vibaka wachomoe hela waondoke, imradi tu mifumo yako ya kiuchumi imeharibika. Na ndio maana akasema ninyi leteni zaka kamili muone kama sitafungua madirisha mbinguni. Nini maana yake? Unapoachilia zaka unaruhusu madirisha mbinguni yafunguke. Mifumo yako ya kiroho, mifumo yako ya kiuchumi inafunguka. Mbingu zinafunguka. Hamna kitu kigumu duniani kufanya kazi kwenye mbingu zilizofunga. Jasho jingi, hamna fedha, kwa sababu una operate kwenye mbingu zilizofunga. Hakikisha jambo lolote unalolifanya, hata kama ni biashara, fanya biashara kwenye open heaven, kwenye mbingu zilizofanya nini? Zilizofunguka. Na ndio maana usiende kujishughulisha kabla hujafungua mbingu, utatoka jasho la bure. Fungua mbingu, kaguse, chochote utakachokigusa lazima kifanikiwe. Usipoenda kwa staili hiyo unaharibu, ama kwa Kiingereza una corrupt mifumo yako ya kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe. Shalom washindi.
Shalom shindi.
Lakini kwenye mifumo yako ya kiuchumi, ukiachana na fungu la 10, ni moyo wa upendo kwenye kumtolea Bwana. Moyo wa upendo kwenye kumtolea Bwana. Moyo wa upendo kwenye kumtolea Bwana unaimarisha mifumo ya kiuchumi. Mungu alikuwa anataka kumbariki Ibrahim, akamwambia Ibrahim, nataka nikubariki. Akaeleza kule nyuma, ukisoma kwenye maandiko utakuta huku nyuma Mungu amemweleza kwamba atambariki Ibrahim, atambariki. Anataka kumbariki kuthibitisha, akamwambia nataka kuona upendo wako, nitolee Isaka. Nitolee Isaka. Ibrahimu amemchukua amempeleka Isaka. Alipofika Mungu akamwambia Ibrahim, akamwita Ibrahim, Ibrahim, hakika nimejua ya kwamba unanipenda, kwa maana hukunizuilia mwanao, tena mwanao wa pekee. Akasema, katika kukubariki nitakubariki. Anaongelea mifumo ya kiuchumi sasa hapo. Katika kukubariki nitakubariki kuliko mchanga wa baharini, kuliko nyota za angani. Aliyetengeneza mifumo ya kubarikiwa ni Ibrahim kupitia moyo wa kupenda katika kutoa. Kwa jinsi unavyozidi kutoa fungu la 10, jinsi unavyozidi kutengeneza moyo wa kupenda kutoa, unaimarisha mifumo yako ya kiuchumi. Mifumo ya kiuchumi haitengenezwi kwa maombi. Mifumo ya kiuchumi inatengenezwa kwa utoaji. Na ndio maana yule asiyejua kuomba mtoaji atabarikiwa tu. Huwezi zuia ukasema abarikiwe kisa hajui kuomba.
Na ndio maana yule ambaye hajaokoka kule ni mtoaji, atabarikiwa tu, kwa sababu mifumo ya kubarikiwa haijajikita kwenye maombi. Hauwezi ukabarikiwa, mifumo ya kiuchumi haijajikita kwenye maombi. Huwezi ukasema eti utakuwa mwana maombi mzuri sana eti uchumi wako ndio utakaa sawa. No, no, no. Ila mtoaji mzuri ndio uchumi wake unakaa sawa. Kwa hakuna maombi mazuri yaliyopitiliza yanayoweza kukutengenezea status nzuri ya uchumi. Bali ni utoaji uliopitiliza ndio unaoweza kutengeneza status yako nzuri ya uchumi. Shalom washindi.
Shalom shindi.
Shalom washindi.
Shalom shindi.
Hiyo mifumo miwili umeielewa?
Amen.
Umeielewa vizuri hiyo mifumo miwili na mambo yake muhimu?
Amen. Amen.
Kule nimekueleza mambo muhimu, mifumo ya kiroho na mifumo ya kiuchumi, si ndivyo?
Amen.
Nikupe nyongeza ya mfumo mmoja wa kimahusiano ambao hamjaolewa mpo. Niwape neno moja tu la kuwasaidia mtengeneze mifumo yenu. Watu wengi wameteseka sana kwa sababu hawakujua namna ya kuilinda mifumo ya kimahusiano. Mifumo ya kimahusiano nailindaje? Naomba ufungue kwenye Wimbo Ulio Bora sura ya 2 mstari wa 7. Wimbo Ulio Bora sura ya 2 mstari wa 7. Umefika?
Amen.
Hebu nisomee kwanza hapo kidogo.
Wimbo Ulio Bora sura ya 2 mstari wa 7. Na wasii enyi binti za Yerusalemu,
Na wasi enyi binti za Yerusalemu,
kwa paa na kwa ayala wa porini, msiyachochee
msiyachochee mapenzi wala kuyaamsha,
mapenzi wala kuyaamsha, hata yatakapoona vyema yenyewe
hata atakapoona vyema yenyewe.
yenyewe
Msiyachochee nini?
mapenzi.
Mapenzi. Watu wengi wameharibu mifumo yao ya kimahusiano kwa kuchochea mapenzi. Mmoja anauliza, mchungaji, kivipi? Watu wengi hawana utulivu kwenye kona ya mahusiano. Badala ya kumuuliza Mungu aonyeshe njia kwenye mfumo wake, ni nani aliye sahihi, wenyewe kila anayekuja wanachochea mapenzi. Mabinti wengi wanaumizwa kwa sababu ni wepesi wa kufungua mioyo. Moyo wako ni mahali ambapo zinapotoka chemchem za uzima. Katika mfumo wa kiusalama, moyo ni mahali muhimu sana katika mfumo wa kiusalama. Haleluya.
Amen.
Ningesema niendelee kwenye mifumo mingine, kuna mifumo ya kiusalama. Katika mifumo ya kiusalama, moyo ni center, ni mahali muhimu. Ndio maana akasema linda moyo wako kuliko popote ufanyapo, ndipo zinapotokea chemchem za uzima. Kwa kwenye mifumo ya kiusalama, moyo ni center, ni mahali muhimu pa kulindwa. Na kwa bahati mbaya ndio mahali hapo hapo mapenzi ndio yanapotokea kwenye moyo. Na watu wengi wanakosa umakini kupitia kuangalia namna gani uingize kitu gani kwenye moyo wako na uzuie kitu gani. Gate ya moyo wako inafunguka tu. Unaharibu mifumo ya kimaisha kwa sababu unafungulia gate ya moyo wako kwa kila mtu. Mifumo ya kimahusiano kwa watu wa rohoni hatufungulii kwa kila mtu, hasa kwa sisi Wakristo ambao ndoa yetu ni ya mke mmoja na mume mmoja. Ni lazima mpaka unayemfungulia mlango wa moyo wako uwe una uhakika anaelekea kwa mume wako ama anaelekea kwa mke wako. Na kwa nini watu wengi wanashindwa kuzuia kuchochea mapenzi? Kwa sababu wanashindwa kuzuia kudhibiti tafakari. Tafakari ndio inayochochea mapenzi.
Wewe unajua kabisa huyu ni mume wa mtu, unaanza kumtafakari. Kwa nini? Unajua ni mke wa mtu, unaanza kumtafakari. Kwa nini? Mtu anakuja tu siku ya kwanza hata umjui, unamfungulia moyo. Anakuja anasema mimi nadhani wewe labda nataka kuoa. Mwambie hapana, subiria kwanza, twende taratibu. Kutoka ndani ya moyo unaambia no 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 no, subiria. Unajua kuna wanaume wengine wanatokaga tu wanasema leo ngoja nataka niwaongeleshe wadada kama 10 hivi ndio nikalale, sina kazi. Hana kazi, sikio anavaa vizuri, anachomekea vizuri, anasema ngoja. Wakifika 10 naenda zangu kulala. Baada ya kwenda kuangalia mpira acha niangalie. Kwa akija nakwambia ha ha ha, leo nimeonana na malaika. Unaanza kusema he, hivi kumbe ni malaika mimi. Tayari unaanza kuwaza, unaondoka. Kumbe mwenzako yeye anahesabu wa kwanza tayari, anakuja kwa wa pili. Kwa unakuta unawafungulia mioyo hata wapita njia, unawafungulia tu mioyo. Mifumo yako ya kimahusiano huilindi, unafungua tu moyo wako. Nini maana yake? Ndio maana matukio ya kuumizwa yamekuwa ni mengi, kutokana na kufungua mioyo haraka haraka kumefanya ndoa haina thamani. Mtu anakuja tu siku ya kwanza anasema, nimeshakubali. Alafu baadaye ndio jina lako ni nani? Yaani utatanguliaje ukubali hata jina unijui? Ni nini kilichotakiwa kutangulia? Si lazima umjue mtu. Taratibu ndio ujue huyu ni salama ama sio salama, kwa sababu naenda kumuingiza kwenye sehemu muhimu ya usalama wa maisha yangu, inaitwa moyo. Na siku hizi wanaoumia sio wanawake tu. Unajua wanawake wanadhani wao ndio wanaumia, eh? Kuna wanaume na wenyewe wanatembea wanaongea peke yao huko barabarani. Nini na wenyewe? Na wenyewe wanashindwa kuwa na ustahimilivu. Saa hizi mpango wangu mwingi kwa kumsihi Bwana arejeshe heshima ya ndoa za Kikristo, kwamba ifikie kipindi kama vile ambavyo tunaona Yakobo alipata shida kuwapata wake zake, tuone vile vile wanawake wa Kikristo wanapatikana kwa shida. Wewe umedanganywaje na wanaume wanne? Uliwakubali saa ngapi? Wanne wote wanakudanganya. Waliingia saa ngapi kwenye system yako? Na wapata watu mimi wanakuja wananiambia, baba naomba unichagulie, nina wanne hapa, nichagulie yupi wa rohoni. Wote tayari umeshasema ni wa kwako, unaniomba mimi nikuchagulie yupi? Huwa anauliza kwa wote wanajijua? Ah, hawajajijua. Wote umewaambia ndio? Wote nimewaambia ndio, lakini sina niliye na uhakika naye. Unakuta ni mtu asiyekuwa makini. Nini maana yake? Nikikuchagulia mmoja utaenda kuacha wengine, si ndivyo? Hebu niambie maisha ya wale wengine yanaendeleaje, mioyo yao? Hao wanaume wanne si ndio wanaotembea wanaongea barabarani peke yao? Mchungaji sikachagua mmoja. Mifumo yako imekaaje ya kimahusiano? Usifungue mlango haraka. Hakikisha mpaka umejiridhisha kwa kuulinda mfumo wako wa kimahusiano. Siku hizi umakini umepotea. Hivi umegundua siku hizi watu wanaoana mjini tu, eh? Wanaoana mjini, mambo yanaishia mjini. Mimi nakupenda, sawa, mwambie kuna mtu nitamwagiza hapo, atakuja atachukua barua. Barua mnatoa online. Atakuja atatoa barua, posa inatolewa juu kwa juu, mahali zinatolewa. Anyi hadi mna negotiate, tuendelee na send off, alafu anyi endeleeni tu, tutakujaga onana, nitakuja kuona mkwe wangu siku nyingine. Vitu vinaenda kirahisi hivyo. Kwa nini mambo yanaenda kirahisi? Kwa nini haucomplicate masuala ya ndoa? Complicate mpaka uhakikishe unayempata ni sahihi. Usikubali tu kupelekwa pelekwa. Funga moyo wako, fungua kwa ustaarabu sana, ili upunguze mifumo ya maumivu kwenye mahusiano. Na mtu mmoja anielewa?
Amen.
Na mtu mmoja anaelewa?
Amen.
Hakuna kuchelewa, usiwe na wasiwasi. Utaolewa, kama kuzaa utazaa, na maisha yataenda. Linda mifumo yako. Haleluya.
Amen.
Kwa kuwa nimegusia mifumo ya kiusalama, pia unaweza ukaandika tu kwamba katika mifumo ya kiusalama moyo ndio kinachotakiwa kulindwa kuliko vyovyote. Mifumo ya kiusalama, moyo. Mifumo ya kiusalama, moyo. Mtu fulani ameniumiza sana. Konda, konda dada alivyonijibu hivyo, ameniumiza sana. Kaniambia sui kichwa changu sui kiko hivi, nimeumia sana. Kaniambia mimi sui mbaya, nimeumia sana. Wewe unaruhusuje moyo wako uumie wakati unajua ndio ni mahali penye mifumo ya kiusalama? Kila mtu anakuumiza, hujawahi kupuuzia vitu. Kwa nini usiwapuuzie watu? Yaani mzee wa takataka akija asubuhi anakuumiza. Sijui ukiondoka, unavyoondoka jirani yako anakuumiza. Yaani kila mtu anayekutana naye anakuumiza. Huo moyo unajua kwamba unatakiwa kulinda ni mfumo. Linda mfumo wako. Moyo ni mfumo wa kiusalama. Linda usalama wako uko kwenye nini? Kwenye nini? Andika hii, peleka tafakari sahihi kwenye moyo wako. Andika, peleka tafakari sahihi kwenye moyo wako. Chuja cha kupitisha kwenye moyo wako. Naongea na watu wa usalama hapa, eh? Naongea na watu wa usalama, eh? Usalama wa moyo, wewe ndio mtu wa usalama, kuulinda moyo wako, sio mtu mwingine. Usidhanie kuna mtu mwingine atakuja kule kuja kuulinda moyo wako. Sikiliza, kila mmoja anapambana na maisha yake. Kila mmoja anakanyaga hapa anakuambia hivi, nimekukanyaga utasamehe wewe mwenyewe mbele ya safari. Kwenye daladala, kwenye msongamano, Kariakoo kwenye msongamano, kuna kuombana msamaha ukikanyagwa. Umekanyagwa pa, naomba njoo kwenye duka hili nikuombe msamaha. Sema tunaomba tuombane msamaha kidogo. Kuna story hizo. Kariakoo unakanyagwa mbele kwa mbele. Kariakoo ukikanyagwa, aliyekukanyaga anakuambiaje? Kausha. Nini maana yake? Swala la msamaha ni jukumu lako. Unapolinda mfumo wako wa kiusalama ndio utasamehe. Sasa kipindi unamwangalia aliyekukanyaga umezubaa, unapigwa kikumbo na mwingine. Utabeba wangapi? Utabeba wangapi? Na kule Kariakoo aliyekukanyaga na aliyekupiga kikumbo ukiwaangalia kwa wakati mmoja wote huwaoni. Hujui aliyeenda ama ndio aliyerudi. Kazi yako ukiwa Kariakoo, kazi yako ni kufanya nini? Kusamehe kwa ajili ya moyo wako. Kwa sababu ni swala la kiusalama wa moyo, ni swala lako binafsi. Mme wako akikukorofisha, anayepata pressure ni mme wako. Anayepata pressure ni nani hivi ukikorofisha? Mme wako, mme wangu mkorofi kweli. Anayekorofi moyo anapata nani pressure? Eti jamani. Hivi mme wako akikukorofisha, halafu wewe unaumia huko, pressure anapata yeye? Jamani, ameniumiza mme wangu. Naomba mumkamate mumpime pressure ni ngapi huko. Wa kukamatwa anakwenda kupima pressure ni nani? Ni wewe. Wa kucontrol pressure ni nani? Asiye control nani anakufa? Mwenzio ukifa leo, kesho anaoa mwingine. Wewe baki tu kizembezembe, unahema tu kitu kidogo. Naona mapigo yanaenda mbio. Sikia. Samehe kwa ajili ya kulinda nini? Mifumo ya kiusalama. Samehe kwa ajili ya kulinda nini?
Mifumo ya kiusalama.
Mifumo Mifumo ya nini?
Ya kiusalama. Ya kiusalama.
Jirani yako akikuudhi unamsamehe. Ndio maana Mungu akasema namsamehe dhambi zenu kwa ajili yangu mwenyewe.
Mwenyewe.
Na wewe inabidi unamsamehe mtu kwa ajili ya usalama wa mifumo yako mwenyewe ya kiusalama.
mwenyewe
Kwa acha kubeba watu. Sikiliza, acha kubeba watu.
Amen.
Kuna wengine hapa ni masamitela hapa. Wanabeba watu. Hadi mtu aliyevaa vibaya utarusha mbeba. Mimi ameniudhi sana leo. Kwa nini amevaa vibaya leo? Si mtu fulani amevaa vibaya. Unabeba kila kitu. Kuna mtu sasa wewe nimelove alipovaa alivyosuka hivi mimi ameniudhi. Ameniudhi kwa kweli, moyo wangu hauna amani. Yaani nywele za mtu. Moyo wako unahusika na nini? Lazima uweke walinzi wa kutosha kwenye mifumo yako ya kinini?
Kiusalama. Ya kiusalama.
Ya kiusalama. Yaani mpaka shetani akunyoshee mikono aseme, "Da!" Unajua shetani huko hivi, akiona amemgusa mme wako afu amegusa moyo wako, anamtumia mme wako kama kifaa. Utakorogwa wewe kama pombe za kienyeji. Lakini akiona mme wako akikugusa unasamehe, unasema nakusamehe kwa ajili yangu mwenyewe. Shetani pia naye analinda muda. Shetani naye analinda nini?
Muda.
Anaondoka zake. Na ndio maana niliwafundishaga ignore the devil, mdharau shetani. Soka kiuno tu kidogo unaanza nasema hivi nimeweka tu gia namba 1 anachechemea hivi, acha tuongeze nyingine. Lakini ukipigwa kiuno kidogo unaambia mimi ni mzima kwa jina la Yesu. Yesu alikufa kwa ajili ya uponyaji wangu. Tuendelee na kazi. Shetani anaona mbona anapoteza muda hapa? Hakikisha unampotezea muda shetani.
Amen.
Mwambie jirani yako hakikisha unampotezea muda shetani.
Hakikisha unampotezea muda shetani.
Mwambie mpotezee muda shetani.
Mpotezee muda shetani.
Funga milango kila kona.
Funga milango kila kona.
Akija mtu kukuudhi,
akija mtu kukuudhi,
unamlipiza kwa kusamehe.
Unamlipiza kwa kusamehe.
Akikuchukia mtu, unamlipiza kwa kumpenda.
akikuchukia mtu, Unalipiza kwa kumpenda.
Mpaka shetani anachoka.
Mpaka shetani anachoka.
Anaondoka zake.
Anaondoka zake.
Mifumo ya kiusalama.
Amen.
Usalama wako unaulinda mwenyewe, hakuna anayetoka nje kuja kulindia usalama. Samehe. Mjomba unamshikilia au umshikilii? Mjomba samehe. Unajua nyinyi mawifi wanawachanganya kwa sababu gani? Si amsamehe. Shetani anachukulia wale kama nini? Kama fimbo. Wifi akija amekuvalia dela, amelitumbukiza sio kwenye nguo ya ndani, akuja leo anambia nimekusamehe. Nimekusamehe, nimekusamehe. Nimekufanya nini?
Nimekusamehe.
Nimekusamehe. Anakuja na mwingine anasema, maana kuna mwingine unamsamehe afa anakuja sasa, umenisamehe? Wewe dharau. Yaani hata kumsamehe kwa kara nini? Dharau. Unaambia hata hilo tena nimefanya nini?
Nimekusamehe.
Haimaanishi ya kwamba hauumii. Vinaweza vikawa ni vitu vya kuumiza, lakini usalama kwanza. Usalama kwanza. Usalama kwanza. Usalama kwanza. Lazima tulinde mifumo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima tulinde nini?
Mifumo.
Nimeeleza kwa haraka haraka mifumo kama minne. Haleluya.
Amen.
Naomba ukaifanyie kazi siku ya leo. Amen.
Amen.
Mungu wangu akubariki sana.
Amen.
Mfumo wa kwanza.
Mfumo wa kiroho.
Mfumo wa pili.
Mfumo wa kiuchumi.
Mfumo wa tatu.
Mfumo wa kimahusiano.
Mfumo wa nne.
Mfumo wa kiusalama.
Mfumo wa kiusalama. Nenda na haya tu kwanza leo ukayafanyie kazi. Mungu akubariki sana.
Amen.
Amen.